Naitwa Rabi Mgata, ni mwenyekiti wa mtaa wa Semtemei kata Kihesa. Kwa ujumla kwenye mtaa wangu limetokea tukio ambalo limetupa simanzi. Kuna mwananchi wangu anaitwa Ruben Nyangwa amejinyonga. Asubuhi nimeamka na majukumu mengine ya wananchi, nilikuwa na msiba wa mtoto mdogo wa miezi 7. Tumetoka kuzika, nilikuwa nazika, nikapigwa simu kwamba kuna mwananchi kajinyonga. Kabidi nifike sehemu ya tukio, kuta kweli chumbani Nyangwa kajinyonga. Nikatoa taarifa polisi, polisi wamefika kwa wakati na sasa hivi ndo tunatoa mwili. Wito wangu kwenye jamii, nimetoa hata elimu hapa sasa hivi kwamba ninaomba wananchi, kama kuna mwananchi yeyote yule anapitia wakati mgumu kwenye mambo ya ndoa, anapitia wakati mgumu au mambo yote pengine kimaisha, tushirikishane. Kuzungumza ni kuzuri sana. Mwananchi usibaki na kihoro moyoni, unatembea. Sisi wanaume muda mwingi hatuwezi kuzungumza, tunabaki tuna mawazo, tuna mawazo. Sasa ni bora ufunguke kile ambacho unacho moyoni mwako. Ukiongea, kuna watu ambao wamesomea ambao counseling wapo ambao wanaweza kutusaidia. Hata sisi wenye viti pale ofisini tunakaa na kesi za aina hii. Unaongea na wananchi, unawapa elimu kwamba kama kuna changamoto ya ndoa, kuna changamoto ya maisha, njoo tuzungumze, tupeane mawazo, tuone ni jinsi gani tuweze jambo lako kulimaliza, lakini sio kuchukua maamuzi magumu ya kujinyonga.
Naitwa Elizabeth, ni mpangaji humu ndani na mwaka wa tatu saizi. Alikuja mpangaji mwenzangu hapo kuniambia kuwa na huyu mpangaji mwenzetu mke wake ametuma message kuwa nimwangalie huyu mume wake kama yupo. Sasa nimeona mlango umefungwa kwa ndani, nagonga naona kimya. Alimwambia aje achukue vyombo vyote, yeye anaondoka. Umeona? Kwa hiyo tukaenda tukagonga gonga, kimya. Alikuwa amefunga na msumari hivi kidogo kwa ndani. Kwa hiyo tukachukua kisu, tukatoa ule msumari, kufungua mlango, tukaingia ndani tukakuta amejinyonga.
Mke wake alikutumia meseji kwamba alikuwa anataka achukue vyombo aondoke?
Alimtumia mpangaji mwenzetu kwa anataka yeye mwanamume anataka kuondoka, aje achukue vyombo. Na hizo meseji zipo, nimeziangalia pale zipo.
Unafikiri inawezekana yeye ikawa ni sababu ya Ruben kuchukua maamuzi?
Hapana, labda kuna changamoto alikuwa nayo, manake juzi tulikuwa naye asubuhi. Tulimgongea hapo, alikuwepo ameamka na furaha zote. Akatugea na hela ya umeme, akatuma na vocha, tukamnunulia vocha. Basi akajiandaa hapa akaenda kwenye shughuli zake. Kwa hiyo toka hapo mimi sikuonana naye tena. Sio mwongeaji. Yaani sio mtu wa kuongea sana, ni salamu hivyo basi ndani kwake. Hivyo na hivyo anarudi usiku sana hivi amekunywa pombe zake, yeye haongeagi na mtu ndani kwake hivyo. Kwa hiyo hata tulivyokuwa tunagonga tukajua tu labda mtu alikuwa amelewa jana, labda asikii. Na mke wake alimtafuta kwenye simu hapatikani, ndio maana akatuma message kwa mpangaji mwenzangu hapo kuwa amwangalie kama yupo au ameshaondoka.
Cha kwanza tu, ujirani mwema. Cha pili tuwe tunashirikishana, hata majirani kuona kwa mwenzako una changamoto yoyote, tuweze kumpigiana simu, au kuna mwenzako muelewi, mfate muulize, bwana, mbona una changamoto hii, kwa nini, una shida gani? Kwa sababu inapoonekana kama una changamoto kwenye ndoa, inapoonekana, kwa sababu tunaangalia hata mazingira, hata appearance, mpaka nafikia mpaka hatua kujinyonga, sio hatua, sio kitu kirahisi. Cha kwanza yeye kwa ni fundi ujenzi. Kwa fundi ujenzi anatoka sometimes anaweza kujifungia, kwa sababu inapoonekana leo siku ya tatu, siku ya nne hakuwepo.